Mimi nilikuwa nyumbani, sijakuwepo eneo la tukio. Amenipigia simu kwamba hapa pametokea ajali. Nikaona kama masiara, kaniambia kweli tena hapa watu wamekufa, mimi ndo nimeumia. Nikachukua pikipiki nyumbani na kuja hivi. Navuka, nafika pale namuona. Ameumia kweli, damu zinavuja vuja, ameumia sehemu hii. Kaambia mwenye pikipiki mpeleke basi huyo kwenye PF3 afu aende hospitali. Kasema sawa, mimi ndo nakuja hapa kuangalia usalama wa vitu, vitu vyenyewe ndio sijavikuta, nimekuta shagala bagala tu. Ndio nilivyofanikiwa kuvitoa, nimetoa tu, lakini hamna vitu mle. Hamna biashara. Kulikuwa na viatu vya mchina, yebo yebo, vinywaji, pipi, makaranga, ubuyu, yani vitu vidogo vidogo hivi vya kula. Kwa hiyo kulikuwa na meza kama tatu hivi, zote zimesagwa. Jina langu mimi Zubeda Saidi. Hapo pesa nimeokota shilingi 2000 tu, nimeiweka hapa mguuni ndio nilokuwa nayo. Anaitwa Fadhili Habibu Silimu, yupo hospitalini Sinza.
Haya, mimi naitwa Hassan Mabuyu, nafanya kazi ya Asas Transport. Tumepata taarifa, mimi binafsi nilikuwa Orex kwenye kazi nyingine, nikapata taarifa ya kwamba gari yetu imepata ajali, lakini tulikuwa hatujajua ajali sababu yake ni nini. Kwa hiyo mpaka tungefika eneo la tukio tukajua sababu ya ajali, lakini kwa bahati mbaya dereva hayupo, ambaye yeye ndo alikuwa amesababisha ajali au ilikuwaje mpaka ikatokea ajali, hayupo. Lakini tulichofanya sasa hivi ni kunyanyua hiyo gari kuiweka pembeni, alafu atakata trailer, itakuja hozi nyingine itafunga. Baada ya kufunga, huu mzigo utatakiwa kwenda unakokwenda. Mzigo umepakiliwa Orex kwa mteja wetu, na sisi ni transporter, tunapeleka Kijitonyama pale Usalama wa Taifa.
Hamjafanya mawasiliano yote na dereva wenu kujua yuko wapi?
Ya, tumepiga simu, mimi binafsi nimepiga simu kwenye namba yake lakini hapatikani. Lakini taarifa nilizozipata nilipokuwa nimefika hapa ni kwamba baada ya ajali aliwekwa chini ya ulinzi, lakini kwa sababu watu walikuwa wanapilika pilika mbalimbali akawa ameondoka. Lakini aliwekwa chini ya ulinzi na askari. Lakini baadaye akawa ameondoka, na nafikiri alizima simu. Samaki simu yake haipatikani sasa hivi.